Siku chache mara baada ya vilio vya wakazi wa vijiji vya tarafa ya Loliondo mkoani Arusha vya kuomba mifugo yao iachiliwe na mamlaka ya hifadhi ya Serengeti, mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC umezishauri mamlaka zinazoendesha zoezi hilo la kukamata mifugo hiyo kutumia busara zaidi ili kuepuka madhara yanayoweza kujitokeza. Inadaiwa mifugo ya wakazi hao ilivuka mipaka iliyowekwa kutenganisha vijiji vyao na pori tengefu la Loliondo na kuingia katika pori hilo. Mratibu wa kitaifa wa mtandao huo wakili Onesmo Olengurumwa amesema madhara ni mengi ikiwemo baa la njaa.
Tunapoelekea pia katika siku za haki za binadamu, ni jambo la kusikitisha kwamba wananchi ambao wanategemea mifugo kwa 100% wana hali mbaya ya sasa hivi ya ukame na mambo mengine yote ya mazingira. Tutakumbuka kwamba pia eneo lao lile lilikuwa limetengwa, limepunguzwa. Kwa hiyo wananchi wa Loliondo na wafugaji kwa ujumla Tanzania wana wakati mgumu sana kipindi hichi. Ni kipindi ambacho kama taifa, kama viongozi wa nchi wakae karibu sana na jamii hii ambayo inaathirika kwa njia mbalimbali, inaathirika na mabadiliko ya tabia nchi, inaathirika na hali ya kutokuwepo na maeneo ya malisho, changamoto za maji na mambo mengine. Na tufahamu kabisa kwamba hawa pamoja na kwamba ni uchumi wao, lakini pia ni sehemu kubwa ya uchumi wa taifa, kwa sababu ndio wanalisha taifa katika maeneo mbalimbali, hasa katika eneo la nyama ya asili. Kwa hiyo nadhani hili swala la kukamata ng'ombe zaidi ya 800 tumelipata na tumelisikia kwa muda toka tarehe 2, na binafsi tumejaribu kufanya jitihada za kuongea na viongozi kuona linaweza likatatuliwa bila kuathiri maisha ya wananchi wale, litatuliwa katika njia ambayo itafuata human right approach. Maanake ni kweli wamefanya makosa, ng'ombe zimeingia katika maeneo ambayo sio kisheria, ni kweli kosa wamefanya, lakini kama taifa na kama viongozi nadhani tunapaswa kuangalia pia wakati huu hali hii ikoje na mazingira yakoje, na wale pia ni raia wetu, wanaweza wakatoa adhabu ambazo hazitaweza kuwaumiza zaidi. Ile mifugo ndio wanatumia wao, na pia inavyozidi kukaa kule bila kupata malisho inazidi kuzoofika. Na kumbuka kwamba kule hata wakirudi hakuna vitu watakavyo maeneo mazuri ya kulisha. Kwa hiyo wajaribu kuangalia na kulitatua mapema kabla hiyo mifugo ambayo ndio hazina, ndio maisha ya wale wananchi isije ikapotea. Itakuwa ni kilio kikubwa na kwao, lakini pia janga la njaa linaweza likaibuka katika eneo hilo ambapo tena serikali itawajibika tena kwenda kuwahudumia. Kwa hiyo tunashauri swala hili lichukuliwe kwa umakini, lichukuliwe kwa ukaribu zaidi kwa hali ya kibinadamu. Wamefanya wale makosa, wanaweza wakapewa onyo au wakaadhibiwa kwa njia nyingine bila kuathiri utu wao wa binadamu na Watanzania kwa ujumla.
Itakumbukwa kilio hicho kimekuja ikiwa ni mara baada ya miezi kadhaa tangu serikali itekeleze zoezi la kuweka vigingi katika eneo la kilomita 1500 za mraba ndani ya pori tengefu la Loliondo ili lihifadhiwe. Kufuatia uamuzi huo, zoezi hilo liliibua gumzo ikiwemo mijadala mbalimbali na kupelekea baadhi ya wafugaji kulalamikia upungufu wa maeneo ya kuchungia mifugo yao.